Uzito na thamani ya jambo lolote mara nyingi hutegemea muda na wakati katika kuzingatia mahitaji halisi ya hatua za maendeleo kijamii, kiuchumi, kisiasa au kibinadamu. Na hapo ndipo hufikia wakati wataalam, wasomi, wabunifu na waandamizi kutafuta njia na mbinu za kutafuta suluhisho la namna bora ya kukabiliana na mazingira halisi ya wakati husika. Kwa kuzingatia ongezeko la idadi ya watu, maendeleo ya watu na ukuaji wa kiuchumi, Mamlaka ya Udhibiti wa Bima Tanzania TIRA iliadhimisha siku ya bima visiwani Zanzibar, ambapo maadhimisho yake yalianza kwa matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangisha fedha ili kutunisha mfuko kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum visiwani Zanzibar. Hafla hiyo maalum ilifanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil, Baraza la Wawakilishi la zamani Kikwajuni mjini Unguja, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo ya kukabidhi michango ya wahisani alikuwa ni makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Pamoja na mengi yaliyowasilishwa kupitia risala iliyosomwa na naibu kamishna wa Shirika la Bima Tanzania, mgeni rasmi pia alikabidhiwa michango mbalimbali, mfano wa hundi, ripoti ya fedha ya shilingi milioni 119 zilizokusanywa kutokana na wahisani mbalimbali hapa nchini, ambazo tayari zimeshatengwa kwa ajili ya matumizi maalum, ikiwemo kuzisaidia skuli 4 za watu wenye mahitaji maalum, 2 zikiwa kisiwani Pemba na 2 kisiwani Unguja, ikiwemo kununua magari kwa ajili ya matumizi ya skuli pamoja na madawati 85 yenye thamani ya shilingi milioni 16.5. Naibu kamishna huyo wa Mamlaka ya Udhibiti wa Bima Tanzania pia aliwatambua na kuwashukuru wahisani wote waliochangia mfuko huo kwa kununua samani na vitu mbalimbali kwa lengo la kutunisha mfuko ili kutoa msaada kwa watu wenye mahitaji maalum.
Katika soko hili, bima zisizo halali katika soko letu la bima limetawala. Hali hii inakosesha mapato makubwa ya kuchangia katika mfuko wa serikali. Baadhi ya taasisi za serikali kutowatambua mashirika ya bima binafsi na kutowaruhusu kupata nafasi ya kwenda kutoa huduma kwa wafanyakazi wa taasisi zao. Kutokatwa michango ya wanachama wanaojiunga na bima za maisha. Kutofikishwa mahakamani kwa wahutumia wanaokamatwa na bima za udanganyifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi changamoto naamini zikitatuliwa, mamlaka au sekta ya bima itapiga hatua kubwa katika kuchangia pato la serikali.
Akitoa shukurani kwa niaba ya watu wenye mahitaji maalum, mwakilishi wa jumuiya hiyo ambaye ni mwalimu wa skuli ya msingi Kisiwandui, Bwana Mahmud Shibu Hassan, naye alieleza baadhi ya changamoto zinazowakabili na kupitia kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alishukuru serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Shukrani za aina yake ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanikisha zoezi la harambee kwa kupitia wewe Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa juhudi zako kwetu. Mwenyezi Mungu atawalipeni kila la kheri. Aidha, hatutakuwa wizi wa shukrani kwa kutomtaja mama yetu Bibi Khadija, naibu kamishna wa TIRA, ambaye alichukua jitihada kubwa sana ya kuwa karibu nasi kwa kututembelea vituoni kwetu na kujua changamoto zetu na kuweza kuzifanyia kazi kwa kadri ulivyojaliwa ili kuhakikisha mafanikio ya jambo hili ambalo lina faida kubwa kwetu sisi sote na kupata mafanikio yaliyotarajiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Baada ya mwakilishi huyo, ulifika muda wa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hafla hiyo ambaye naye alipata fursa ya kuzungumza, ambapo pamoja na kuishukuru serikali aliwasilisha changamoto mbalimbali ikiwemo kuwepo kwa bima zisizo halali, kuto kutambulika kwa mashirika ya bima binafsi, pamoja na ombi la kutaka kuangaliwa upya kwa sheria za bima, ikiwemo kuwepo kwa ulazima wa majengo kuwa na bima ili kuipunguzia mzigo serikali.
Changamoto tayari zimeshaelezewa na ni imani yetu kwamba zitashughulikiwa, lakini pia tungependa kutoa mapendekezo kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Pendekezo letu la kwanza ni kufanyiwa marekebisho sheria ya bima, ambapo kwa hadi sasa mtu akikamatwa na anatozwa shilingi chache sana, takriban shilingi 3,000. Ni tofauti sana na kitendo hichi kinaendeleza watu kutokata bima au kutokuwa na bima zile za halali tunazozungumza. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia ongezeko la majanga ya moto, tunapendekeza kama wadau wa bima kuweza kuweka hii bima ya moto kwa majengo iwe ni ya lazima ili kuweza kupunguza mzigo kwa serikali pindi likitokea tukio kama hilo.
Baada ya kusikiliza yale yote yaliyowasilishwa mbele yake, mgeni rasmi wa hafla hiyo ambaye ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, alionyesha kufurahishwa na maandalizi hayo na kuwapongeza waandaaji, lakini pia aliwahakikishia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaunga mkono jitihada zote zenye nia njema ya kuijenga Zanzibar, iwe ni kiuchumi au kijamii, iwe kimaendeleo au kisiasa. Na hivyo akatoa agizo na msisitizo kwamba bima ni muhimu na kwamba panapo umuhimu wa bima hakuna isiyemgusa, kwani hata vyombo vya serikali vinawajibika kuwa na bima kwa mujibu wa sheria.
Ndugu wananchi, suala la bima limeelezwa sana, kila mtu anajua umuhimu wake. Zimetajwa bima za majengo hapa kwa maana ya bima za moto, lakini pia imetajwa suala zima la sheria. Kama tunavyofahamu, suala la sheria lina taratibu zake. Na mimi niombe, kamishna yuko hapa, wadau wamependekeza na changamoto tumeziona. Kama kuna haja ya marekebisho ya sheria hizo, basi taratibu zinazostahiki zifuatwe ili tuendelee kuwapa faida wananchi kwa mujibu wa hali halisi zilivyo. Nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa mara nyingine tena nyote, niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu atujalie tufanikishe hili na jingine kwa maslahi ya nchi yetu.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka umefaidika na kujifunza mengi kupitia makala hii. Katika hafla hiyo pia walihudhuria viongozi wengine mbalimbali, wakiwemo mawaziri wa wizara mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na wahisani, watendaji na wawakilishi mbalimbali wa mashirika ya bima, mabenki kutoka taasisi zenye makao yake makuu hapa Zanzibar na yale yaliyokuja kutoka Tanzania bara. Kama ilivyo ada ya Alfatah TV Online, ilitaka kujua mitazamo ya baadhi ya watendaji hao kuhusu kile walichokiona katika maadhimisho hayo ya siku ya bima ya Zanzibar. Kauli mbiu yake ya mwaka huu ni bima ni tumaini kwa jamii, kata bima halali.
Katika maadhimisho haya tumeweza kuzingatia mahitaji ya wahitaji, na kwamba kama alivyoongea makamu wa rais kwamba haikuwa tu kwamba kuweza kufanya sherehe na kutoa t-shirt na kila kitu, lakini tumeenda kuigusa jamii moja kwa moja ambayo ni ya wahitaji. Kwa kweli mimi naweza nikasema yamefana sana na yametimiza lengo kubwa na yameonyesha umuhimu wa bima katika nchi kwa kwenda hadi kwa yule mhitaji wa chini kabisa.
Bima ni sehemu ya maisha yetu. Kuna bima za maisha, kuna bima za mali na ajali. Kwa hiyo bima ni sehemu ya maisha kabisa kabisa. Tunachotakiwa kufanya ni kutambua kwamba hatuwezi tukakimbia mbali na bima, tunapaswa kukata bima kwa ajili ya nafuu ya kesho.
Sisi PBZ ni miongoni mwa wadau ambao tuna umuhimu mkubwa wa kushiriki na kuweza kuzitumia fursa hizi za bima, kwani sisi tunazo huduma ambazo zinatulazimu tuwe na bima. Kwa mfano tuna wateja ambao tunawakopesha vyombo vya uvuvi kama ilivyo sera ya hivi sasa ya serikali ya awamu ya 8 ya kukuza uchumi kupitia uchumi wa bluu. Tuna watu tumewakopesha vyombo vya uvuvi. Tunajua baharini kuna majanga mengi ambayo yanaweza kumkumba mnufaika wa mkopo ule na akashindwa kuendelea na huduma zake kwa kupata hasara kutokana na janga lililomkumba. Hivyo kwa kuwa na bima, basi Pande zote mbili zitanufaika. Benki itanufaika kwa kulipwa na bima kile ilichokuwa inamdai huyu mteja, na yule mteja ataweza kurejeshewa hali yake alokuwa nayo wakati ule janga linamkumba.
Pia napenda kutoa wito kwa taasisi ambazo hazijapata nafasi ya kushiriki moja kwa moja, kwa namna moja au nyingine, mwakani inshallah tukijalia, wajaribu na wao kuwa pamoja na kundi hili ambalo liko pamoja na katika jamii, ili kusudi na wao watu ambao katika mazingira maalumu wajihisi kwamba wapo watu ambao tunawajali. Kwa mfano sisi watu wa insurance tunajua tunapokea premium kutoka sehemu tofauti. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuzirejeshe zile kwa makundi ambayo yatakuwa yana mazingira magumu kama haya.
Shughuli ya leo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mgeni rasmi ameweza kuizindua na kuhakikisha kwamba inakamilika kwa ukamilifu wake. Ni jambo ambalo katika jamii yoyote ile, sekta mbalimbali zinafanya matukio kama haya ya kuweza kurudisha chochote ambacho imekusanya kwa wananchi wake, kuweza kuwasaidia ili na wao waweze kukidhi mahitaji yao. Sisi kama sekta ya bima tumeungana kwa umoja wetu, regulator, makampuni ya bima na wadau mbalimbali kuweza kutoa chochote ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia katika biashara zetu ili tuwasaidie wenzetu ambao wana changamoto au wana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tukio la leo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tumeweza kuchangia kiasi cha milioni 119 kwa ajili ya shule, kwa ajili ya vijana wetu ambao ni walemavu, ili na wao waweze kupata elimu ambayo wamekuwa wakipata changamoto nayo.
Asante kwa kuendelea kuangalia makala zetu na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa, habari na matukio mbalimbali muhimu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.